Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kabisa. Kuliko kampuni nyingine yoyote kabisa. Tunajivunia kusema kwamba wanatumia kwetu. Lakini namna ya pili, mheshimiwa, asante sana. Masuluhisho mengi ambayo Tigo kama kampuni ya mawasiliano inatoa yanasaidia sana kampuni nyingi ambazo zinafanya kazi kwenye sekta ya madini kuweza kufanya kazi zao kidigitali. Hii ni kusaidia kupusha ajenda ya wizara, lakini pia ajenda ya nchi ya kuhakikisha kwamba shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika kidigitali ili nchi iweze kufaidika zaidi. Mheshimiwa, kwa sababu mko hapa pia tungependa kusema kwamba tunashukuru sana serikali kwa sababu tunapata support sana.
Kwa majina naitwa Adelina Joakim Shilula, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwenye maonyesho ya madini na uwekezaji katika sekta ya madini ya Tanzania, na nikatembelea banda la Tigo kujifunza mambo mbalimbali na jinsi wanavyoweza kuchangia katika sekta nzima ya madini. Moja ya kitu ambacho sana sana nimejifunza na nimekipendelea kuwa interested nacho, wameelezea kuhusu fleet tracking systems zinavyoweza kusaidia katika sekta nzima ya madini kwenye makampuni mbalimbali ya madini. Mfano kama walivyoelezea kwamba mifumo hii inaweza kusaidia kuona mobilization ya instruments, ya equipments zinavyokuwa zinaenda, ikiwemo na madini yenyewe yanayochimbwa. Kwa hiyo inasaidia hata kwenye security nzima ya minerals resources zisiweze kuibiwa. Mtu au manager wa kampuni anaweza kuona mobilization nzima ya products zinavyokuwa zinaendeshwa kwenye kampuni yake.
Kwa majina naitwa Patrick Baloshi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo katika degree program ya Geology and Geothermal Resources. Tumekuja katika mkutano huu wa Tanzanian Mining Forum Investment, ambayo the main theme ulikuwa ni ku unlock Tanzanian future mining potential. Katika kuzunguka kwenye exhibitors tofauti tofauti, nimepita kwenye exhibitors wa Tigo ambao mostly wana deal na connections, and we see that nimejifunza kwamba katika mining operations nyingi Tigo ni important, anatusaidia katika ku manage vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, katika banda lao la exhibition wametuelezea kwamba kwenye migodi kuna mashine wanaweza kufunga tracking devices ambazo zinaweza zikasaidia kwenye kualert pale ambapo mashine imeweka over time, maybe ime overheat, wanaweza kaweka devices ambazo zikasaidia kwenye kutoa alarm ambavyo inaweza vika make safety kwenye migodi ili kufanya kwa ensure hizi operations za migodi zinaenda vizuri na kufanya vitu viende kwa utulivu na safety ya wafanyakazi na vifaa vinavyotumika katika migodi.
Naitwa Ambrose Akiba Leonard, nasoma faculty ya Geology katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimeshiriki katika kongamano hili la Tanzania Mining Investment Forum na nimebahatika kufika katika banda la Tigo. Nilichojifunza ambacho kinaweza kuleta manufaa kwa wachimbaji na kwenye nchi yetu ni Tigo inatoa services ambazo zinaweza zikaleta usalama, zikamsaidia mchimbaji mdogo au mkubwa kuleta usalama kwa watu wake. Kwa mfano, wanaweza wakatrack mtu aliyeko chini kwa changamoto iliyopo, watu wanaporomokewa, watu wanaangukiwa na vifusi. Kwa service Tigo inaweza ikasaidia kwamba mtu akawekewa device akiwa chini kule akawa tracked kwamba yupo mahali gani, je, usalama wake upo, movement inatokea, je, anatembea au ameangukiwa na kifusi, je, kifusi kipo mahali aliyepo, yupo salama?
Kwa majina anaitwa Nasoro Kimata, ni mwanafunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia katika Shule Kuu ya Madini. Nimekuja hapa kwenye mkutano wa madini hasa kujifunza na kuona Tanzania ina mpango gani katika kukuza sekta ya madini. Lakini pia nilipata nafasi ya kutembelea banda la Tigo hapa kuona ni kwa namna gani ambavyo wanajihusisha na katika sekta ya madini. Na moja ya vitu ambavyo nimejifunza na nimependa ni kuona wanavyojihusisha katika sekta ya madini hasa katika kuleta teknolojia, na teknolojia hiyo ni katika upande wa kuleta vifaa ambavyo vitasaidia katika kufanya inspection ya condition ya site kabla ya watu kwenda site.
Hiyo ni kitu ambacho naona ni kizuri sana na kitasaidia zaidi kupunguza yale matatizo ambayo yalikuwa yanatokea. Tunaona kwamba labda unakutana na wachimbaji wadogo, mtu anaenda katika mgodi bila kujua kwamba leo hali ya hewa ipoje. Kwa hiyo anapata labda ndio hiyo unasikia matatizo, labda mtu amefikiwa kwenye kifusi pasipo kujua. Kwa hiyo kutokana na solution hii ambayo Tigo amekuja nayo, nadhani kwamba watakuwa na mchango mkubwa katika kukuza hii sekta ya madini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.